من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تسالون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم وأحيي المشاهد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea katika darsa yetu na kitabu ambacho kimeandikwa na Sheikh Saleh Al-Munajjid hafadhahu Allah wa atala umrahu fil khair fi taa. Ametaja nasaha 40 katika kutengeneza nyumba. Na alhamdulillah, kipindi kilichopita au darsa iliyopita tulizungumzia nasaha ya kwanza. Kwanza tulizungumzia kwamba nyumba ni neema. Alafu tukazungumzia kwa nini tumechagua darsa hii iwe kwamba kuzungumzia nyumba. Tukasema nyumba zina matatizo, usione nyumba ikawa na mageti na walinzi, lakini nyumba zina matatizo. Leo insha Allah katika darsa yetu tunazungumzia kuhusu ij'al makanan li dhikri Allah azza wa jalla, ij'al fil bait makanan li dhikri Allah azza wa jalla. Jalia kwenye nyumba yako kuna sehemu maalumu kwamba hii ni sehemu ya kutajwa Mwenyezi Mungu. Iwe mathalan, iwe ni sehemu ya darsa, iwe ni sehemu rabba, iwe ni sehemu ya musalla kuswali swala zako za sunna, au wakati mwingine mvua zimenyesha, kuwe na sehemu maalum umeitenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba zetu sasa hivi tunaweza tukajaza ndani kila kitu. Tena niwaambie jamani, ndani ya nyumba mtu anaweza akatafuta furniture mpaka nyingine, akatafuta vitu vya hatari. Aweza akajaza kila kienda si wapi huko aweka kitu. Kila mpaka mwisho akatafuta mpaka mikuki. Kwa kuta kwenye sitting room pana mishale. Ah, mishale hii ya nini na hapa jamani? Lakini kwamba kuna kile tunasema ile masala mtu amekuwa na ile kughurika na kukusanya vitu, akusanya vitu mpaka vingine ni hatari viko ndani ya nyumba yake. Vimewekwa kama vile ni fanicha. Kwa ile ij'al fil baiti makanan li dhikrillah, jalia kwenye nyumba yako kuna sehemu ambayo nyumba hii utajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maajabu ya nyumba zetu, nyumba zimejaa vikorokoro, alafu umefanya kila kitu. Bali la kushangaza zaidi, na tanisamehe na nasamehe ndugu yangu pia anayefuatilia kipindi kama hichi, kajalia mpaka kuna sehemu aeka mavi mwenyewe asema ni kwa sababu nyumba ilikuwa zikijengwa za mwanzo ilikuwa zina sehemu ya kumwaga uchafu namna hiyo, watu wana sehemu maalum wanaokwenda, lakini utaweka kila kitu, naona kila kitu utaweka, lakini sehemu ya kutaja Mwenyezi Mungu haipo, lakini sehemu ya kuwekea mavi. Na mimi nataja hivi kwa sababu gani? Kwamba si kwamba siwezi kusema sehemu ya kuweka kinyesi, hapana, isipokuwa ni masala ya mwanadamu vile alivyo. Kajenga nyumba, kaeka kila kitu, lakini sehemu ya kutaja Mwenyezi Mungu haipo. Sehemu ya kuweka kinyesi ameiweka na bafu. Hatukatai ni sehemu muhimu kwa sababu ya mazingira, lakini umuhimu zaidi ni sehemu ambayo kutaja Mwenyezi Mungu, alafu ndio ifuate mambo mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba waliopita, anasema Mama Aisha katika hadithi ya Ifki ambayo imekuja katika Sahih Bukhari, sema hivi: sisi tulikuwa na tabia za Waarabu wa mwanzo, ilikuwa tukisikia kinyaa anadha alkunufa fi buyutina, kuweka sehemu ya kuweka uchafu ndani ya nyumba zetu. Yaani huu ni ustaarabu wa kisasa. Waliopita nyumba zao ilikuwa hakuna sehemu ya kuweka uchafu wa mavi. Kwa nini? Ilikuwa na sehemu maalum nao. Lakini sehemu za kumtaja Mwenyezi Mungu, nyumba ndogo, lakini sehemu zipo.
Nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Hasan al-Basri, sababu amezaliwa kwenye zama za Uthman. Asa mimi ni mdogo, nilikuwa nikiruka nyumba na nashika juu. Nyumba ndogo. Lakini nyumba hizo hizo ndogo kulikuwa na sehemu za watu kufanya ibada. Lakini wallahi unaweza kaingia kwenye nyumba ya mtu, ile sehemu ya kufanya kupata angalau upate rakaa, wafanya kuitafuta. Sehemu ya kupata rakaa wanafanya kuitafuta. Idhan ij'al fil baiti makanan li dhikrillah, weka katika sehemu nyumba au sehemu ambayo kwamba ni sehemu ambayo utatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufanye labda kama waita mwalimu labda awe anakuja kusomesha watoto. Hata nakumbuka kuna mmoja katika ndugu zangu ananiambia, ustazi, hii nyumba hii kabla mimi kuoa ilikuwa hichi chumba hichi hapa hichi ni chumba wanakusanyika wanawake kwa ajili ya kuja kusoma. Sasa mimi nimeoa, je, shekhe, vipi niendeleze kheri hii au niache kwa sababu mimi nimeoa, sababu itakuwa vurugu hapa na wanawake, mambo ya kusema sema na nini. Kaambia shekhe, bwana, ni jambo la furaha, ni jambo la furaha tena sana kuweza kuendeleza kheri hii. Ni jambo la furaha tena, ni furaha sana kheri hii kuiendeleza. Ndani ya nyumba yako kwa kuna kila siku atajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mwalimu kila siku anakuja, labda kama ni kupumzika siku moja au siku mbili, lakini muda mwingi ni sehemu ambayo unatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ibada ya sunna mtu kuisali nyumbani kwake ni bora kuliko kuipeleka msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikiti wa Mtume ambao mtu akisali kuna malipo makubwa. Ibada ya sunna ina malipo makubwa mtu kama ataisali nyumbani kwake. Na yote ilikuwa ni masala ya nyumba kujaliwa, kuna sehemu atajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ij'al fil baiti makanan li dhikrillahi azza wa jalla, jalia kwenye nyumba yako kuna sehemu maalumu hapo hutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pakawa pana kanda mbalimbali, au pawe mfano pana vitabu, hiyo ni library ndogo ya mtoto, au iwe ni sehemu pana ubao, mwalimu anakuja kufundisha masala ya dini na kuweza kuwafunga watu na kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika masala ya nyumba, 40 nasiha liislahi albuyut, nasaha 40 katika kutengeneza nyumba. Nyumba katika utengenezaji wake si masala kwamba pameharibika sehemu fulani ukatengeneza, uharibifu wa ndani wa nafsi za watu. Vile vile qala katika, amesema shekhe, ij'al fil baiti qibla, jalia pale unapokuwa ni sehemu ya nyumba, jalia kama vile ndio qibla. Na qibla manake ni sehemu ya kuswali. Kiangalia vipengele vile kama vinaingia sehemu moja, lakini alikusudia sehemu ya dhikrillah ni sehemu kama kusomesha, pawe pana vitabu, labda pana kanda au vingine. Alafu sehemu ujalie sehemu hiyo ni musalla, kwamba swala zako za usiku unakwenda kuzisali pale. Na Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba alimpelekea wahi Musa na ndugu yake Harun, akamwambia antabawwa liqaumikuma bimisra buyuta waj'alu buyutakum qibla, yani watengezee jamaa zako nyumba, alafu hizo nyumba hizo wawe kuna sehemu wametenga ni sehemu ya qibla kwa ajili ya swala. Hii wanawachuoni mojawapo ni Ibn Kathir rahimahullah asema hivi, ni dalili kwamba kukiwa kumejaa fitna kote huko, basi sehemu ya kusali ukawa na utulivu ni nyumbani. Sehemu ya kupata sala ya utulivu hasa ni nyumbani. Waj'alu buyutakum qibla, mzifanye nyumba zenu kama vile ni misikiti. Sasa hivi majumba yetu yamekuwa kama vile ndio sehemu za kuonyesha watu masinema. Maana mtu zamani kwamba mimi natoka naenda sinema bwana, naona, lakini kwa nyumba maalumu hizo zimeandaliwa. Sasa hivi wala hakuna haja kwenda, majumba yote ni majumba ya sinema sasa hivi. Alafu kanda ambazo zinavyochaguliwa kama tutakavyoona, zachaguliwa kanda za watu ambao sio wenye kutengeneza nyumba, bali ni wavunjaji wa nyumba. Ni nyumba gani ambayo hawajaingia wasanii wetu hawa ambao wanaosifiwa kwamba nujumu? Nujumu manake ni nyota zinazong'aa, tunaita mastar, star nyota, nyota hao wanaotazama Ulimwenguni nyumba ya nani haijaingia? Hajaingia. Bali kuna vipindi maalumu watoto husherehekea kabisa kwamba fulani sasa hivi kipindi chake kitaingia sasa hivi. Kuna vipindi vya baadhi ya wasanii, na haja kuwataja sababu ni maarufu, sijui nyumba gani haijaingia. Na mimi nasema hivyo kwa sababu mpaka naangalia mpaka nyumba za mashehe hawa watu hao wameingia, waingia wataka hutaki, jamii ndio hivyo, mpaka imefikia ukikataza watu wanaondoka na kwenda nyumba jirani kwenda kuwaangalia. Kwa hiyo nyumba yatakiwa iwe ni sehemu ya kumtaja Mwenyezi Mungu, nyumba iwe ni sehemu kama vile ni kibla kwa ajili ya watu kufanya ibada, lakini nyumba isiwe ni sehemu ya ufisadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba ya Mtume ambayo ilikuwa ndogo, lakini nyumba ambayo ilikuwa inateremka kheri mbalimbali. Ukiangalia Mama Aisha asema Mtume Mwenyezi Mungu anasali nyumba, Mama Aisha anasema Mtume anasali, wakati mwingine mpaka mimi nikunje miguu ndio Mtume apate nafasi ya kusujudu. Nyumba ndogo, lakini ilikuwa na sehemu ya kufanya ibada usiku. Mama Aisha asema hivi, Mtume Mwenyezi Mungu akitaka kusujudu anigusa hivi nakunja miguu ndio Mtume anasujudu. Na hii pia tutabatilisha kauli ya kwamba ukiwa na udhu ukimshika mkeo udhu huna. Kuna kauli ya ambayo ukishakuwa umetawadha ukimshika mkeo basi udhu huna, lakini sio kweli. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam si masala ya kumshika. Ilikuwa Mtume Mwenyezi Mungu akiingia aingia na busu, na akitoka andaswali pia kwa kibusu wakeze. Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu ba'dha azwajihi thumma yakhruju ila salah. Mtume Mwenyezi Mungu akibusu baadhi ya wakeze alafu anatoka kwenda kusali bila ya kutia udhu tena. Na mara nyingi busu linakuja katika hali ya shahawa, lakini hata hivyo pia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilifanya hivyo alafu akienda kusali bila kutawadha. Sehemu shahid, nyumba ndogo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sehemu ya kusali usiku, ni sehemu ya kusali yeye na mkewe, bali ni sehemu ya kusali hata mtu mwingine akija. Mtume Mwenyezi Mungu alisali na Abdullah ibn Abbas nyumbani kwake, swala ya usiku alisali nyumbani kwake. Kwa nini? Ndani ya nyumba kuna sehemu ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ndugu yangu unifuatilia kipindi chako 40 nasiha li islahi albuyut, nasaha 40 katika kutengeneza nyumba. Nyumba kwa hakika zimekabiliwa na fitna kubwa, na kwa kuwa zimekabiliwa na fitna mbalimbali, wanawachuoni wamejitahidi kuandika nasaha mbalimbali, na wala sio kitabu cha kwanza hichi. Kuna wengine wameandika vitabu mbalimbali, lakini Sheikh akusanya nasaha 40 ambazo tutazitaja kwenye vipindi vyetu hivi, na leo tukizungumzia kwenye nasaha ya 5 kwamba nyumba iwe ni sehemu ya kumtaja Mwenyezi Mungu, na sehemu inaweza kuwa kwamba wewe usiwe kwamba wasoma Qur'ani, lakini kaa kuna kanda ya Qur'ani ukawa unaweka kila asubuhi, kila jioni, alafu baada ya hapo sio ifuate miziki tena, ni kanda za wanachuoni. Au ni nyumba ambayo kwamba kunaitwa baadhi ya mashehe wakati mwingine hata wakawa na darsa, angalau kwa wiki mara moja, kwa wiki mara mbili. Utakuta mtu akuita nyumbani kwake, anaweza kuita ukenda ukala tu. Lakini la kushangaza jamani, nani ambaye hajawaita watu raba wa vituko show nyumbani kwake? Nani ambaye hajawaita? Wewe hujawaita shekhe? Jazakallah. Shekhe akasema hajawaita, lakini unaweza kuwa hajawaita kwa sababu unaweza kuwa hauna TV. Ndio hivyo shekhe? Asante, ndio hivyo. Yaani mara nyingi sana ukimwona mtu ambaye hajawaita hawa, hujua hivi vyombo mara nyingi hana. Lakini wataka hutaki utawaita. Na kama hutawaita wewe wataitwa na mkeo. Na kama hautaitwa na mkeo wataitwa na watoto wako. Hawa lazima waite nyumbani. Lazima waite. Shekhe wangu Shekhe Musa wameshaingia. Mimi nasema nyumbani kwangu wameshaingia. Mimi nafundisha vitu kwa show nishawaita, washafika nyumbani. Naona kuna wao sijui wa futui sijui washaingia nyumbani. Yaani kila kikundi ambacho kwamba kina mambo fulani, baada ya kwamba nyumba iwe ni makali dhikrillah azza wa jal, nikiwaita hawa kweli nyumba itakuwa nimeifanya ni sehemu ya kumtaja Mwenyezi Mungu, ni sehemu ya kutaja mambo ya upuuzi. Wataja mambo wakati mwingine hayafanani, lakini ni mradi tu eti watu wapate kucheka. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa na mambo akichekesha, lakini akitaja mambo ya kheri. Lakini si masala uchekeshe, uzungumze mambo machafu wakati mwingine Watazama na mtoto wako, ukifika wafanya kutahayari, sasa si patapita haraka hapa nipaache au pata. Wallahi wakati mwingine umeshika remote, sijui nibadilishe au patapita haraka, mara kuta bado pamechelewa chelewa, mara wafanya kutayari, mwisho wafanya kupaondoa au papite. Kwa hiyo katika iman, ij'al fil baiti makana li dhikrillah waj'alu buyutakum qibla, zifanyeni nyumba zenu ziwe kama vile misikiti, kama vile misikiti. Msikiti unakuwa na heshima. Kwa wale wenzetu Banu Israili, kulipotokea fitna duniani, Firauni anawachinja, kuna ufisadi katika utawala, kuna ufisadi katika uchumi, wakaambiwa tengeneza nyumba zao, watengeneze nyumba zao. Antabawwa liqaumikuma bimisra buyuta waj'alu buyutakum qibla. Kulipoenea ufisadi katika utawala, ufisadi katika uchumi, wakaambiwa watengeneze majumba yao. Kila mtu ataka aseme ana ile ghaira kwamba ataka asimamishe dola ya Kiislamu, si ndio hivyo jamani? Kila mtu ana ghaira ataka asimamishe dola ya Kiislamu. Sasa hebu niambie, anza kusimamisha dola ya Kiislamu kwa nyumba yako, watu watatu wanne tu. Mke wangu wewe, taka tusimamishe dola ya Kiislamu humu kuanzia leo, ndani ya hii nyumba yetu haingii kungwendu humu, haingii sijui majuto humu, sijui haingii, wenyewe wajue, mimi hata mimi siwajui hakika. Mimi kuna kipindi niko masomoni siku moja, mambo ya internet, mambo ya uroho kutafuta tafuta. Siku moja nimechoka, nikasema ngoja niandike, nikaandika vichekesho. Wakaja watu, hawa ni Watanzania au ni Wakenya, siwajui ilikuwa hakika wallahi. Baadaye nilipokuja huku ndio nikakuta kumbe ni Watanzania watu. No. Alafu mashallah wakatokea baadhi ya watu, baadhi ya wafadhili ambao wanapenda kheri sana, wakawafadhili watu hawa, wengine wakawapa majumba, wengine wakawapa magari, ili kwamba waendeleze fikra hii kwamba wakati mtu amechoka, amekaa na mke wake mwenyewe acheka. Nyumba imekosa kuwa ni kibla na nyumba imekosa kuwa.